Ambaye walipatia Pan Paper ndio wamepeana leo Nzoia. Mimi nataka kusema leo, sisi kama watoto wa jamii ya Mulembe, tukiruhusu Pan Paper iende, Nzoia iende, hata watafika kwa nyumba zetu wachukue mabibi zetu. Mtakubali hiyo kweli? Mimi nataka kuwaomba, nataka kutangaza leo hapa, Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Eugene, ni lazima Waluhya wajue yule mtu ameuza kiwanda chetu cha hapa ni Moses Masika Wetangula, na ni lazima tuambiane ukweli, sababu hauwezi peana shamba yetu kwa shilingi 50,000 peke yake. Sisi tunasema hii court order ni lazima itimizwe. Hii koti imesema kwamba wasichukue factory yetu mpaka kesi isikizwe. Wangapi wanasema tawe?
Wakitaka kuchukua Nzoia na nguvu, tunataka kuwaambia haitawezekana, na tunataka kuwaambia hawatatisha mtu yoyote. Hata wakileta hapa polisi ngapi, hawa wanafuata sisi hawa na wale wengine wako mbele, tutatoa hawa leo. Sisi hatutishiki. Hii katiba ya sasa inapatia mwananchi uwezo wa kufanya kila anataka, bora atii sheria. Na tunataka kufanya maandamano ya amani. Hatutaki polisi watuingilie. Kama polisi wakuja hapa watulinde, walinde mtu yeyote asichokoze. Lakini pia nataka kuambia tuko tayari. Nyinyi mko tayari?
Leo tunataka kujua mahakama na Kasongo ni nani mkubwa? Ni nani mkubwa? Kasongo ni mlaghai, sio mlaghai? Kasongo ni mfisadi, sio mfisadi? Kasongo ni mwizi, sio mwizi? Kasongo ni muuaji, sio muuaji? Ruto must go. Leo tumekuja hapa kuhakikisha mali ya umma lazima ilindwe. Mali ya umma haitakuwa inapeanwa kama mandazi kwenye soko. Hii mtambo ni mtambo ya Wakenya, na kama mtu anataka kuchukua mtambo wetu aje aongee na Wakenya, na tunataka kuongea tukiwa hapa, Ruto asikie. Tumesema hapa pande ya Bungoma, Ruto tawe, Ruto, Ruto, Wetangula, Mudavadi, Rai. Lazima tulinde mali yetu. Huyu jamaa ametuzoea, ametuzoea. Kasongo ende asiende, Kasongo ende asiende, ametuzoea, ametuzoea.
Leo hii Rai akiingia katika hiki kiwanda, kitu ya kwanza anafanya anaenda kufunga factory. Atakuwa anapeleka miwa West Kenya, hatakuwa anasiagia hapa, na atakuwa ameumiza watu wa Bungoma.